Mwekezaji ametoka hapa sasa hivi, amelalamikia ucheleweshwaji wa kupata ardhi anayohitaji. Sasa nataka kujua ni lini tutamkabidhi.
Mkutano mkuu wa kijiji ulikaa na kujadili maombi yetu. Imeonekana hatuwezi kupata ardhi hata kama ni ekari 10 tu.
Usiniambie hivyo. Wewe umekuwa mzembe sana kufuatilia hili, au mpaka upatwe pesa. Mimi nimeshaongea na uongozi wa kijiji, wamenihakikishia ardhi ipo tele, tena haina mwenyewe.
Hakuna ardhi isiyo na mwenyewe kwenye nchi yenye watu na serikali. Na hata hao unaowataja hawana uwezo wa kupa ardhi. Au la, kutasababisha migogoro mikubwa.
Watu hawaachi kulalamika kila kukicha, mara hamna pesa, maisha mabaya, ardhi imebaki mapori matupu. Wanayangalia tu, ukiyagusa yangu yangu.
Lakini mbona hata baadhi ya wawekezaji wamekuwa wakimiliki ardhi kwa muda mrefu bila ya kuiendeleza? Ushauri wangu tuwe wazalendo. Tumeambiwa hakuna ardhi, tufanye mambo mengine.
Biko, unasema nini wewe? Mwekezaji anataka eneo lile lile. Kila kitu kinachohitajika kupatikana ardhi, atatoa pesa haraka sana. Sasa niache kufanya niwezalo kwa kuonea huruma watu waliolala?
Bosi, ili uheshimike unatakiwa kutenda haki. Na unaweza ukawa mzuri sana wa maamuzi yako, lakini asiyo na manufaa kwa watu. Uamuzi wako wa kuwapora watu ardhi unadhihirisha hauna hata chembe ya wema moyoni mwako kwa wananchi.